Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka, na nadhani tutamaliza hivyo kwa sababu
Yaani tufocus na maswali ya kilichofanya tuwepo hapa. Hebu achana na mambo.
kwa sababu
Zungumzia chama, swali langu nimezungumza chama na chama.
ya basi, wala usio na shaka, wala msio na shaka, calm down, calm down.
Wewe mwandishi sio mwandishi.
Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku. Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumwache na yeye atafanya kwa mlengo wake, lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Balevo.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa kama ulivyodai hapo kwa chama cha ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho unachoenda kufanya kupitia CCM sasa, unasema utaenda kulani nani kunadi hii nani ya CCM, ilani ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au na kwa sababu inaonekana unaisupport sasa CCM kutokana na kile ambacho kinafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanya na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia yeye.
Baba Levo, tumeona umemention baadhi ya mikoa tu, lakini mikoa mingine hakuna. Labda kutakuwa na extra mikoa mingine.
Yes, mikoa hii tulio mention hapa ni mikoa, huku kuna mikoa 4 na huku kuna mikoa 4, ni mikoa 8. Lakini kumbuka nimetangaza kama tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo hii ni ya kuanzia, na pia tukianza kwenye hii tutaziona changamoto ambazo tutakutana nazo huko. Hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda. Tukienda huko tutakutana na changamoto, tutajua namna ambavyo tutakabiliana nazo kwenye mikoa inayofuata.
Baba Levo, ukweli ni upi kuhusiana na linaloendelea kwa Mbosso?
Kusema okay.
WCB imeamua kumwacha akatafute changamoto zingine ama mkataba wake na WCB umefikia ukingoni?
Yeah. Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unayotaka kunipa nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, naenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, Milango ya WCB iko wazi. Na nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanzwa na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japokuwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia, lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu. Tetesi, wewe tetesi umezitoa huko, si urudi huko huko.
Baba Levo, tukisalia hapo kwa
Baba Levo,
Ulimposti Aslay Baba Levo, ulimposti
Baba Levo, sikia,
Jibu swali kwanza
Aslay,
Aslay kwenye
hilo.
watu wanauliza.
peji yako.
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Na maswali mawili kwenye hayo mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa skendo za zilizotokea awali kwa msanii wake wa kwanza Harmonize?
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache.
Swali hapo.
Bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana nani mmoja kati ya wasanii?
tumeshamalizana. Aslay nimempost kama msanii, ahusike na chochote. Yeye kama ana shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao utaongozana nao kwenye tour yako ya hii Mama Hana Deni.
Wapo wasanii ambao tutaongozana nao, lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni.
Ama hana deni.
Sema kwa pamoja, mama hana deni.
Ama hana deni.
Mama hana deni.
Mama hana deni.
Nashukuruni sana. Sasa
Shika wewe.
Mwanza kwa pamoja tutaenda Mwanza, and then tukitoka Mwanza tutaenda Geita. Tukitoka Geita tutaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Arusha. Tukitoka Arusha tutaenda Kilimanjaro. Tukitoka Kilimanjaro tutaenda Katavi. Nadhani muwe na muda wa kutosha. Tukitoka Katavi tutamalizia hapa Dar es Salaam kwa mikoa ya kuanzia. Naomba ndugu zangu wenye mainstream na online TV wote kwa pamoja, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake. Hii ndo shukrani kwa mtu ambaye amewatenda mema katika nchi yenu. Lazima muwe na tuwe na shukrani kwa kupata kiongozi ambaye amewajibika kwenye nafasi yake. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukaseme ni wapi ambapo hana deni. Na ndio maana bango hili hapa, naomba bango limoja hapo. Kuna bango hili hapa.
Ndio geuza hivyo.
Kwa bango hili hapa, kwa bango hili kwa pamoja tunasema mama hana deni. Tutasimama na bango hili popote ambapo Rais Samia ametekeleza majukumu yake kama rais wa nchi yetu kwa miaka 4 ya uongozi wake. Tutasimama kwa pamoja na bango hili tukisema kwenye jambo hili mama hana deni.
Onyesha ukubwa level.
Twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye umeme, twendeni kwenye maji. Tunaambiwa upande wa maji, tunaambiwa upande wa maji kupitia kwa Waziri Aweso amezunguka.